Hakika Asma alimuuliza Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, akasema inna Zubaira, hakika ya Zubair, rajulun shadidun, ni mtu ambaye ni mkali, ni mume wake huyu. Anasema hakika ya Zubair ni mtu ambaye ni mkali. Wayatini almiskinu, na ananijia mimi maskini. Lengo lake maskini yule anahitaji kusaidiwa, anahitaji msaada. Faatasaddaqu alayhi min baitihi bighairi idhnihi, je, ya Rasulallah, naweza kutoa sadaka juu ya mali ya mume wangu kutoka kwenye nyumba yake pasi na idhini, pasi na ruhusa kwa mume wangu? Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, iridhahi, toa sadaka kutoka kwenye mali ya mume wako, lakini ni sadaka iliyokuwa gharama yake ni chache. Wala tu'i fayu'i Allahu alayki, na wala usiwe ni mwanamke wa kuikusanya mali ya mume wako na kuiweka na kuihifadhi, ukafanya ubakhili katika mali hiyo, ukanyima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuikuza na kuiendeleza na kuipanua mali hiyo. Hadithi hii ni sahihi, imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 1434. Muslim kaipokea kwa nambari 1029.